Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, je, tuchukue hatua sasa au tulipe gharama kubwa hapo baadaye dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, waonya Umoja wa Mataifa. Sudani Kusini kwenye jimbo la Aweil, kampeni ya fistula ya fungasha. Na katika mashinani leo utasikia maoni kuhusu tuzo ya amani ya Nobel aliyotunukiwa Dr. Denis Mukwege. Hujambo popote ulipo, hili ni jarida la Umoja wa Mataifa kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo ni Jumatatu ya tarehe 8 Oktoba na mimi ni Flora Nducha. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Tuanzie huko Geneva, Uswisi, ambako Umoja wa Mataifa umetoa onyo ukisema mabadiliko ya tabia nchi yana athari kubwa si tu katika masuala ya mazingira na maendeleo na uchumi, lakini vile vile katika haki za binadamu ikiwemo haki ya kuishi, haki ya makazi, haki ya chakula, haki ya maji, hali kadhalika haki ya mazingira. Tupate maelezo kamili na Grace Kaneiya.
Kauli hiyo imetolewa leo na David R. Boyd, mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu na mazingira, baada ya kutolewa ripoti mpya ya kisayansi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Boyd ameziasa nchi kwamba ni lazima kuchukua hatua sasa kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, kuanzia matumizi ya nishati umeme wa miale ya jua au sola hadi mifumo ya kilimo inayohimili mabadiliko ya tabia nchi, la sivyo tujiandae na miongo yenye hatari kubwa ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo gharama yake itakuwa mtihani kulipa. Ameongeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya tishio kubwa kabisa dhidi ya haki za binadamu. Naye katibu mkuu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO Petteri Taalas akiunga mkono hilo alipozungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, amesema
There's extreme urgency and countries bring their pledges
Kuna dharura ya hali ya juu ambapo nchi zinapaswa kutimiza ahadi zao baada ya mkataba wa Paris, na hadi sasa hatua iliyopigwa haitoshi kutuelekeza kwenye lengo la kufikia nyuzi joto 1.5 au 2.
after the Paris Agreement, and so far progress hasn't been good enough that we would move towards 1.5 or 2 degrees targets,
Kwa hiyo ni dhahiri kuna haja ya kuwa na lengo hata kubwa zaidi la kufikia nyuzi joto hata 2.
to reach even 2 degrees targets.
Ameongeza kuwa bado fursa ipo ya kudhibiti madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini dunia inahitaji kubadilika na kubadili kila kitu katika maisha ya kila siku, kwani
And one of the major issues is that there would be 420 million people less suffering because of climate change if we would be able to limit the warming to 1.5 degree level.
Moja ya masuala makubwa ni kwamba kutakuwa na watu milioni 420 ambao watanusurika na mateso ya mabadiliko ya tabia nchi endapo tutaweza kudhibiti ongezeko la joto kusalia nyuzi joto 1.5, na tuna maeneo fulani duniani ambayo ni nyeti sana kama nchi za visiwa vidogo, ukanda wa Mediterania na pia eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ambao tayari wameathirika na watateseka zaidi siku za usoni.
And we have certain areas in the world which are extremely sensitive. It's small island states, Mediterranean region, and also sub-Saharan Africa, which are already suffering and will suffer the most in the future.
amesisitiza kuwa hii ni changamoto yetu, tunazalisha nishati asilimia 85 inayoharibu mazingira na asilimia 15 pekee ndiyo nishati mbadala, hivyo ni wajibu wetu kukabiliana na hali hii.
Na sasa tuelekee barani Afrika ambako shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA juma hili linahitimisha kampeni ya mwezi mzima ya kupigia upatu masuala ya fistula. Fistula ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake wengi na hasa baada ya kujifungua kwa kupata matatizo. Tupate maelezo kamili kutoka kwake Arnold Kayanda.
UNFPA inasema matatizo hayo mara nyingi huwapata wanawake baada ya kuchanika pindi wanapojifungua wakiwa na umri mdogo au kutokana na athari za masuala ya ukeketaji yanayowasababishia wanawake kusalia na kovu. Akizungumza na Redio Miraya ya Umoja wa Mataifa kuhusu kampeni hiyo, afisa wa afya ya uzazi wa UNFPA Luka Luao Aleo amesema kampeni hiyo inafanyika kwa ushirikiano na Wizara ya Afya ya serikali ya Sudan Kusini na idara ya afya ya jimbo kwa lengo la kuwafanyia upasuaji wanawake manusura wa fistula zaidi ya 40. Bwana Aleo amehimiza jamii ya jimbo la Aweil kuwa kuripoti visa vya fistula katika clinic ni muhimu, hivyo
The message I want to pass to the public is we need more fistula cases to come.
Ujumbe tunaotoa kwa jamii ni kwamba tunahitaji waathirika zaidi wa fistula kuja.
If you have anyone like daughter, your wife, you send to Aweil in family planning, you send to Aweil State Hospital The family planning clinic to register their name, and we take the phone numbers and we call them when the message comes from Juba, when this fistula campaign carried out.
Kama una mtu yeyote, mkeo, dadako, wifi yako, mpeleke kwenye hospitali ya Aweil kitengo cha uzazi wa mpango, Andikisha majina yao na tutachukua namba zao za simu na tutawapigia baada ya kupata ujumbe kutoka Juba lini kampeni kama hii itakuja tena, na tunawapigia kabla ili waje kwenye hospitali yetu ya Aweil.
We call them before to come to Aweil State Hospital.
Na je, kuhusu gharama?
This operation is completely free.
Upasuaji huu ni bure bila gharama yoyote na malazi pia ni bure. Na UNFPA sasa imeamua kutoa msaada wa mafunzo kwa wazazi, watu wanaowasaidia waathirika na kina maana wenye matatizo ya fistula kabla ya kurejea katika makazi yao ya kawaida.
To go back to their normal places.
Ameongeza, fistula ni tatizo la kiafya ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na linalotokana na kuwepo kwa tundu kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au hata na njia ya haja kubwa kwa sababu ya uzazi pingamizi. Wanawake na wasichana walioathirika na tatizo hilo hunyanyapaliwa sio tu kimwili na kifikira, bali pia katika jamii, na baada ya kutengwa hujikuta hawana pa kwenda, na hivyo huduma kama hizi zinapotokea ni vizuri ili kuwasaidia.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tutakuwa huko Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Utasikia maoni kuhusu tuzo ya amani ya Nobel aliyopewa Dr. Denis Mukwege. Siende mbali. Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw. Ni habari za UN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha, tunasonga mbele na taarifa zetu kwa kina. Na sasa tumulike masuala ya afya. Serikali ya Uganda imeamua kulivalia njuga swala la ugonjwa wa kifua kikuu au TB. Imezindua kampeni ya nchi nzima kuhakikisha wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu athari za ugonjwa huu hatari. Siraji Kalyango anatupasha zaidi.
Wizara ya afya nchini Uganda inasema kila mwaka watu 87,000 wanaambukizwa kifua kikuu nchini humo, ambapo waziri wa nchi anayehusika na masuala ya afya Sarah Opendi akihojiwa na idhaa hii kwa simu amesema
Hapa Uganda ugonjwa yuko juu zaidi, kwa maana Uganda ndio nchi kama 30 mwenye TB yuko juu sana. Sasa tumeanza kutia bidii kuleta watu wa members wa parliament, viongozi na watu wengine kusaidia sisi kuongea na watu zaidi, watu ya charo.
Waziri Opendi amesema uchunguzi uliofanywa nchini humo mwaka 2017 ulionyesha kuwa maambukizi ya TB kila mwaka ni watu 87,000 na wala sio waliofikiria mwanzo wa 4,000. Waziri Opendi akataja sababu za idadi kuwa ya juu.
Shida ya kwanza, watu wengi bado hapana jua hii ugonjwa wa TB ati wanaweza kuipata namna gani. Kitu cha pili, watu wengine iko na TB zaidi huko charo, na watu wanafikiria ati TB wameroga hawa, so wanaenda kwa waganga, na kuenda kwa waganga hawa tena wanapatia wengine ugonjwa hii. So government sasa kitu mwenye tunafanya kuona ati tunafundisha watu ati mtu kama unakooa wiki kama 2 unakunywa dawa, unaona wiki 2 wewe bado unakooa, nenda kwa hospitali upate dawa. Kitu cha pili tumefanya kama government kwa kuona ati wale watu mwenye iko na TB ile mwenye dawa mwenye iko hawezi kusaidia hawa au mwenye iko na multi drug resistant TB. Sasa kitu tumefanya kuleta dawa mpya, kwa maana hiyo dawa watu hao mwenye iko na ugonjwa hii walikuwa wanakunywa dawa miaka 2, hiyo miezi kama 24. So tumeleta dawa hii mwaka hii, mtu anakunywa miezi kama 9 ama miezi 11. Na dawa ya watoto ilikuwa kuna hapa, tulikuwa tunafanyisha dawa ya wakubwa, tunavunja pengine mara 2 tunapatia watoto dozi. So sasa tumeleta dawa ya watoto kwa nchi yetu. Hii dawa hiyo natia tu kwa maji na kupatia watoto.
Naam, na sasa tuelekee mashinani. Tunabisha hodi huko Fizi, Kivu ya Kusini. Tunakutana naye Furaha Dodo. Anaelezea ni jinsi gani tuzo ya amani ya Nobel ya Dr. Denis Mukwege ina manufaa na mchango wake.
Sisi wamama tunashukuru kwa Mukwege kupata Prix Nobel de la Paix. Tunashukuru sana kwa kuwa aliendelea kushughulikia wanawake kwa matatizo yote tulikuwa tunapata, zaidi wanawake wa tarafa ya Fizi. Mungu azidi kumsaidia na azidi kumbariki na endelee kutushughulikia sisi wanawake wa Fizi kwa kuwa tuko tunapata matatizo mengi kwa njia ya kubakwa.
Asante sana Furaha Dodo. Basi nami sina budi kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na pia ujifunze Kiswahili. Lakini usahau pia kusubscribe UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha, asante kutoka New York. Kwa heri kwa sasa.